Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
اسمي حمزة بن يوسف، وقفت أمامكم وألقي إليكم القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. الفتح أ الفتح ب فتح ت فتح ت فتح ج فتح ق فتح ظ الفتح ذ الفتح ظ ط فتح را فتح ب فتح ت شين فتح ش ط فتح ط ب فتح ظ ض فتح ظ ط فتح ظ عين فتح أ فتح ب فتح ب فتح ف فتح ل فتح م فتح ن فتح و فتح ه شين فتح لا همزة فتح أ يا فتح يا فتح ع فتح السلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi
Mashallah. Nafikiri wa kwanza tulimsikia akisoma alif peke yake ikiwa vile vile ilivyotengenezwa iko vile vile. Wa pili ametusomea alif fata ha ba fata ba, kwamba hii alif anafahamu kwamba ikiwa anafuata inasomeka a, ta ikiwa anafuata inasomeka ta, anafahamu kwamba ya ikiwa anafuata inasomeka ya. Hii yote ni kwa sababu ya kule kutii na kuwa mpole na kuwa mtiifu katika nini, katika usome wakati anafundishwa. Kwa hiyo mashallah, alhamdulillah, amezingatia masala na haya aliyosoma, sio kwamba yuko hapo, hapana, yuko zaidi ya hapo, ila tu katika hali ya mpangilio wa hizi ambazo kwamba tuko nao ndio tuweze kupata mpangilio mzuri katika hafla yetu hii ndogo biidhnillahi alkarim inshallah. Anayefuatia ni Rahma Abdurrahman, naye atatusomea Asmaullahi Husna.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
اسمي رحمة بنت عبد الرحمن، قدمت من نجدة وأنا في فصل الأول. لقد وقفت أمامكم لألقي إليكم المادة الأسماء أسماء الله الحسنى، majina ya Allah mazuri. Allahu Arrahman Arrahim Almalik Alqudus Assalam Almumin Almuhaimin. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, msichana ametusomea Asmaullahi Lhusna, majina ya Allah mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'ani, mumuombe kwa majina yake mazuri, mumuombe Allah kwa majina yake mazuri. Akafasiriwa katika fasiri za kufahamu wanachuoni wakasema Allahu Arrahman Arrahim. Ikiwa na shida ya maisha, basi Arrahman inaweza kusaidia katika maisha yako. Hiyo neno Arrahman, kwa sababu yeye Allah Arrahman ni kwamba anatoa riziki kwa mtu yeyote. Wewe unamwasi Allah, uswali kwa wakati, ufanye chochote, ufati toa za Allah, lakini Allah anakuruzuku. Umeelewana vizuri? Allah anafanyaje? Anakuruzuku. Kwa hiyo ukidumu na neno hili ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman, sina chakula, ya Rahman, ya Rahman, basi Allah subhanahu wa ta'ala, kama umefanya kwa nia nzuri, Allah anakujalia unapata sababu ya wewe kupata riski ya chakula au riski ile ambayo kwamba wewe unaitafuta. Hayo ni majina mengi 99, lakini kwa muda huu mchache tumeona, kwa sababu kulingana na hali zetu tumeona tumpatie hayo machache, lakini ana uwezo wa kuhifadhi yote 99 biidhnillah, na uhakika next time inshallah tukiwa hai na yeye akijaliwa na Allah kuwa hai, aidha yeye au mwingine yoyote, basi tuna hakika tunaweza gawanyisha katikati ya hayo majina akawa amehifadhi tena akawa anajua mpaka fasiri yake, Arrahmani inamaanisha nini, Arrahim inamaanisha nini, Almalik Alqudus, yote biidhnillah inshallah. Tuweni pamoja na Allah amjalie kila la kheri inshallah. Anayefuatia ni tutasomewa Qur'ani na Abdussalat Muhammad katika Suratul Mulki inshallah.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.